Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tatizo kwetu Mbagala, kuna mapenzi siwezi. The president, Bob Jr. Yo, I'm back, Diamond, I'm back. Nimemaliza.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe cha burudani. Tunachozungumza hapa ni burudani na ninayekuletea udambwidambwi wote, stories zote za kiburudani naitwa John Mwonga. Cha msingi ni kuendelea kukaa nasi kila dakika. Mbele yako ni Bi Mariam kama ambavyo tunamfahamu kupitia Manenoyakuambiwa. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, ni mwanamke ambaye alionekana kwenye nyimbo ya Mbagala. Naweza nikasema ni moja ya mavideo vixen wa kwanza kwanza wakali, achana ama video vixen wa saizi. Mambo.
Poa.
Kwanza nimefurahi kukutana na wewe na mimi nimekufahamia kwenye nyimbo ya Mbagala. Video vixen ndio ilikuwa career yako toka mwanzo au this ni Diamond tu alikuomba kwa sababu mshikaji wake?
Yaani kipindi hicho Diamond alikuwa mwanangu, yani mshikaji wangu sana. Enzi hizo alikuwa mshikaji wangu sana Shetta na Diamond. Kwa hiyo kopo inatoka hiyo video yake kama nafanya, kuna demo alikuwa anatakiwa afanye hiyo video. Sasa akawa siku alikuwa anaumwa nadhani. Ya kitu kama hicho alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akaniambia hivi Diamond, akaniambia hivi Naima, naomba unisaidie uingie kwenye hii. Nikamwambia poa fresh. Yaani tumefichukulia kama utani utani, mwisho wa siku nikaenda.
Baada ya kuonekana kwenye video ya Diamond Platnumz, watu wengi najua walikutafuta wakatamani kufanya video na wewe, na ile ndio video yangu ya mwisho kukuona mwanzo na mwisho. Kwa nini hujaonekana kwenye video zingine?
Nipo nyingine, nipo ya kwenye Mdananda
Hizo sekunde na dakika bora zingerudi nyuma, niwe bonge la bitozi hata salam ninge ndio yako kama jeshi la ulidaiwa siku 6 kukulipia madeni, leo iweje uniingize mkengeni?
na nipo pia kwenye nyimbo ya Kivurande hivi imetoka juzi juzi nayo, Moyo kama maji sijui. Yaani kuna nyimbo nyingi nyingi zingine nishasahau.
Umesema Diamond alikuwa ni mshikaji wako. Ushikaji wako ulikuwaje? Yani mlikuwa ni watu wa namna gani? Mnaishi mtaa mmoja au mlikuwaje? Ushikaji wenu ulikuwaje?
Kwa marafiki yani kama vile si unajua Nasibu zamani yani alikopo yani bado yani si ndio? Kwa hiyo kwa mwanangu sana yani da sijui nikwambieje yani mshikaji sana.
Mlikuwa mnaishi mtaa mmoja?
Sio hatuishi mtaa mmoja, yani tunajuana yani. Tulijuana, tulionana kwa Shetta studio. Studio kwa Bob Junior iko Magomeni, nikaonana naye. Basi tukaendelea mambo vipi yani vile, afu kipindi hicho nilikopo na gari akanambia hivi Naima anataka kwenda Tanga, alikopo ana show yeye na PhD. Ndio tukaenda naye, ndio tukaanza ushikaji Naima vile, yani nilivyowapa vile chance tukaile pamoja yani, kama kirafiki, ndio tukatoka wote. Yani tukawa washikaji mpaka kesho.
Baada ya kuona ile video, mimi nilifuatilia ile video na umri wangu ulikuwa ni mdogo mdogo by the way. Tulikuwa tunafahamu kwamba wewe ndio Sara ambaye Diamond alikuwa analalamika kwamba alimuacha, na kuna watu walikuwa wanatafsiri kwamba wewe na Diamond mlikuwa mna mahusiano. Mjawahi kuwa na mahusiano yoyote?
Hapana, sijawahi kuwa sana naye.
Oh yeah. Diamond nilikuwa nao juzi by the way, tulikuwa kwenye miaka yake 10 ya kusherehekea miaka yake 10 ya kimuziki. Wewe ni mtu ambaye unamfahamu Diamond, maybe mshakuwa ni watu wa jirani sana na unafahamu in and out kwenye maisha yake. Unamzungumziaje Diamond kwanza?
Yani da hata sijui nimzungumzieje. Unajua ni mtu ambaye umetoka kwenye maisha ya chini alafu ukajitahidi mpaka ukafikia vile, si mchezo unajua eh? Yani kajitahidi sana ni katika maisha yake. Yani hata sometimes mtu akiniambia Nasibu anavimba, yani mimi nawaambia hivi acheni tu avimbe, kwa sababu alipotoka na sasa hivi ni tofauti. Mtu mwingine anasema mimi mshikaji wangu labda nampigia simu apokei. Lakini saa nyingine utasema labda kazi uko busy na sasa hivi na maisha yake alivyo. Mimi namchukulia ni mtu ambaye alopigana sana ni katika maisha na mpaka yuko vile.
Na mawasiliano labda kipindi hiki au ndo mlishapotezeana ushikaji ukaisha kwa sababu amekuwa na maisha mengine na umekuwa na maisha mengine, urafiki wenu ulikuwa kipindi kile cha dhiki, sasa hizi amezipata mmeachana?
Sasa hivi washikaji labda hivi tukikutana tu ile itakuwa tu mambo vipi Naima inakuaje basi. Yaani sio ile kama zamani labda tunatoka hivi tunaenda sehemu. Kuwasiliana naye nawasiliana naye siku nikiwa na tatizo nikimpigia simu, he's there for me. Basi.
Maisha ya Diamond ya zamani na ya saizi, ulikuwa rafiki yake, vitu gani vya utoto utoto alikuwa navyo enzi kati mnakuwa?
Vitu vya utoto. Amna, mimi namuona ndio yuko vile vile yani. Hajabadilika, ni sengine anaweza akakaa hivi anaanza kucheza nini, yani mkikaa hivi yani wote yani maskani yani. Atakutania hichi, atakutania hichi basi.
Okay, tukiachana na mambo ya video kuonekana kwenye nyimbo tofauti tofauti, career yako ya uigizaji umeanza lini au ulianza lini kujigundua kuwa ni mwigizaji?
I say, mimi sijawahi kufikiria kuwa mwigizaji. Ila Kitale Musa mnamuitaga bosi. Maana bila yeye yani ndio hivyo yani. Bosi yeye alikuja kipindi hicho nilikuwa nimeolewa. Tuka kama yani tulikuwa washikaji enzi hizo. Yani Kitale alikuwa mshikaji wangu since Mariam Sharo yupo. Tukawa vile yani kama tukionana mambo vipi poa mpaka tukawa yani wana ni sana kama ndugu yani tukawa. Sasa siku akaja kwangu akaniambia hivi, Naima, kuna movie yangu nataka msichana Mwarabu. Kwa hiyo nakuomba. Nikamwambia mimi sijui. Tutajua. Basi nikaenda hivyo hivyo, kwa hiyo akawa ananielekeza fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Yeah.
Baada ya kuambiwa kwamba utacheza scene ambayo ni scene ambayo mimi naweza nikasema ni scene ngumu kidogo, kwa sababu mle muonekane mwanamke ambaye anapitia matatizo mengi, sometimes unakataliwa na ndugu, mwanaume mwenyewe anakuzingua. Baada ya kupewa ile scene, wewe uliipokeaje?
Hapa mimi yani sina cha kusema zaidi ya kumshukuru huyo bosi wangu Kitale. Kitale yani yeye ndo anafanya kila kitu. Atakwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Saa nyingine mpaka nalia ujue, siwezi kuongea vile. Atakwambia yani tunaweza tukarudia hivi scene moja hata mara 10, anataka kikae vile vile kipande anachotaka yeye. Kwa hiyo saa nyingine mimi nasema labda kipaji changu kimeanzia kutoka kwake yeye kwenye kuigiza.
Kuigiza, nafasi uliyoigiza mle ndani ni nafasi ambayo watu wengi wanavutiwa nayo, wanawake wengi wanavutiwa na nafasi ulionayo. Uko humble sana mle ndani. Maisha yako halisi na maisha ya kwenye tamthilia yanafanana?
Yanafanana kidogo.
Kwa nini kidogo? Maneno ya kuambiwa labda kule ndo uko humble au kwenye maisha halisi ndo uko humble sana.
Kote niko humble kule na huku na pia kwenye mavazi labda. Kule tunaona kila wakati mtandio nini. Sasa huko unaweza ukawa nyumbani au ukawa mtaani hauwezi kuvaa mtandio yani kwa maisha halisi yani. Na kwa najiachia, lakini kule we boss anakuambia vaa mtandio utaki usitake.
Kabla hujaanza kuigiza tamthilia, inamaanisha kuna kitu kingine ulikuwa unakifanya. Na unaishi na mmeo, sio? Mmeo baada ya kugundua kwamba umehitajika kwenye kuonekana kwenye tamthilia, aliipokeaje hii issue na yaani alikuruhusu kiurahisi au ilikuwaje?
Alikubali. Kwa sababu yeye anajua yule kama ndugu yangu, yani kama kakangu. Kwa hiyo alivyoongea vile akasema sawa, hamna shida.
Nafasi yako ambayo umecheza mle ndani unahisi ni ngumu sana au ni ya kawaida sana
Kwa kuigiza unaona kawaida, lakini ni ngumu sana.
kwenye maisha?
Kwenye maisha ni ngumu, wewe unadhania kuachika namna vile, kufukuzwa, alafu unaondoka unaenda kwa mwanaume mwingine ambaye hata ulikuwa umpendi, alafu unarudi tena kule. Yule mwanaume ambaye unajua nilikuwa nampenda sana, alafu yeye akachukuliwa yani kama vile ni kurogwa na wanawake wengine. Alafu mwisho wa siku yule mwanaume mapenzi yake yako kwangu, alafu yule mwanamke ndo kasha mvuruga kiakili. Kwa hiyo dawa zilivyoisha akarudi kwangu. Kafanya kila mbinu ili arudi kwangu.
Kipande gani ambacho kikao unakumbuka ulitamanije kulia wakati unaona kiigiza, yani ni kipande ambacho wewe mwenyewe kilikuumiza, ni kipande kipi?
Da. Siku naenda pale na namwambia mume wangu mimi na mimba, niko getini. Naambia mume wangu mimi na mimba, anambia toka na mimba yako. Yaani alikuwa haitaki ile mimba.
Afu mwisho wa siku nikaenda nikaitoa tu, yani ikabidi tu niitoe maana yani kwa sina we, yani hata sijui niongeaje. Sina cha kufanya yani. Ikabidi tu niitoe, na vile ushawishi wa mamangu nilikopo nakaa naye pale akaniambia itoe tu, maana utaishi na mtoto ambaye hana baba. Lakini sasa baadaye unakuja unajuta, saa nyingine unaweza ukataka mtoto tena umpate.
Baada ya kutoa mimba. Oh, yeah. Vipande vyote nafasi ulizozicheza kwenye tamthilia, ni nani ambaye ukikaa ukimwangalia unasema da, napenda sana kipande anachocheza yeye, napenda the way anavyocheza kwenye tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa?
Hapo kwanza Bindu.
Kwa nini?
Yule mama kiboko. Bindu na Kobelo. Hao ndo watu yani ambao mimi nikikaa nikiwaangalia hivi yani natamani kuangalia mara mbili mbili.
Tamthilia yako ni tamthilia ambayo imekukutanisha na watu wakongwe kama Mzee Sanadi ni mtu mkongwe, Kitale mwenyewe ni mkongwe, na ukizingatia wewe haujaigiza kwenye tamthilia sana, hauko sana kwenye tamthilia, nafasi uliopewa kushirikiana na watu ambao wako kwenye game muda mrefu, wewe hii unaipokeaje kama nafasi ambayo umepewa kwenye Maneno ya Kuambiwa?
Kwanza nilifurahi. Unajua yule mzee Sanadi mimi nilikuwa sijawahi kumuonaga. Yaani ndo mara yangu ya kwanza ninamuona pale. Yule Bindu pamoja na yule Chili ambayo ndo Mwinyi Mkuu. Nilikuwa sijawahi kuona, nilitamanigi siku moja nije niwaone. Nikaja nikaona, nilifurahi. Kwanza yule Bindu mwenyewe nilivyokuwa na shoot naye kama mamangu. Kwanza akikwambia kitu unajikuta mwenyewe tu unachangamka, yani kushoot yani iende haraka haraka mpaka bosi mwenyewe akawa anashangaa. Ananiambia Naima, ukiiti na Bindu unafanya vizuri kuliko vile ukiwa peke yako.
Tamthilia hii nimeiangalia na mle ndani kuna, naweza nikasema kuna uhalisia sana, maisha ya kichawi, maisha ya ambayo yani yanahusu maisha halisi ya Kitanzania. Labda ushai kukumbana na hizi issue za kichawi chawi, labda uchawi kuja kukupata mambo ya kichawi chawi?
Sijui.
Hujui yani hazijai kutokea issue kama hizi?
Imekuja au haijaja? Sijui.
Oh, yeah. Nikisema nikupe idhini ya kuzungumzia waigizaji ambao mwaka 2019 ukikaa unasema hawa walikuwa wana deserve kupewa heshima kubwa sana kama waigizaji, unitajie tu watano.
Riyama Ali, bosi wangu Mkude kwenye upande wa comedy. Mwingine nani? Mimi naona ni hao tu wawili.
Riyama Ali ni mwanamke kama wewe, kitu gani ambacho unahisi Riyama amekuzidi wewe?
Riyama anaweza. Yaani wewe mimi namkubali kitokea zamani.
Tukisema umzungumzie mmeo, achana na vipande alivyocheza vya ukatili, personal, maisha halisi kama yale, yani ungekuwa ndo mke wake halisi na amekuomba mrudiane, ungekubali?
Ningekubali kwa sababu nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda ujue. Hata niko kwa yule mwanaume mwingine lakini si enjoy kama nilivyokuwa naishi na enjoy na mume wangu.
Ukakubali tu, hata hiki kipande ambacho tunakingoja maybe utarudiana naye, hatujui yani.
Inawezekana nikarudiana naye.
No. Nafasi yako ni ngumu pia. Yani mimi kila muda nikikaa nikiangalia huwa nasema hii nafasi ni ngumu sana. Na mwanamke yule mwingine ambaye aliachwa na mume wako. Sasa tunarudi kwenye maisha halisi hivi hivi. Mwanamke aliyeachwa na mume wako na alikuwa na mume wako pia. Wakati yuko kwenye maisha tu, yani niseme ndio amemchukua mmeo. This time tuseme ndio amechukua mume wako. Unaweza ukafanya nini kwa hivi kwa kawaida? Achana na mambo ya kuigiza, kwa kawaida.
Kwanza nitamfungia. Yaani sijui nitafanyaje. Sema kwa vile mwanaume mwenyewe kabaini kwamba aliondoka kwa sababu ya madawa na uchawi. Kwa hiyo karudi pale kwangu mimi azie, labda akafanywe tena uchawi na wewe mwanamke wa sasa hivi. Manake naye kaondoka pale analalamika, anasema utaona utaona. Sasa sijui yani huko mbele nikitatokeaje kama mimi nitarudiana na yule mwanaume au vipi, sijui atachoenda kunifanya yule mwanamke.
What if kama atakufanyia uchawi?
Mimi nitarudi kwa mwenye mkuu na mimi. Maana mule kila mmoja anaenda kwa mwenye mkuu.
Kwa nini mwenye mkondo umempa nafasi kubwa sana, na wakati kuna mzee Sanadi unaweza ukaenda ukarol naye na ukawa ndugu yake na ukawa mchawi msafi kabisa?
Mzee Sanadi anaweza akakuweka ndani msukule. Mimi nataka kaka. Sitaki mimi.
Okay. Kitu gani ambacho unajivunia kwenye tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa tukielekea kumaliza maliza?
Maneno ya kuambiwa yani imenifunua sana. Kwanza nimejua na watu wengi sana. Pia yani sijui nikwambia, yani imenifungua mpaka kiakili pia. Na nimejuana na watu wengi sana. Wa nje, wa wapi. Na watu alhamdulillah wananipenda, nashukuru Mungu hicho tu.
Fan base kubwa sana imeongezeka na watu wengi sana wamekuwa wanakufuatilia saizi. Nakumbuka nimefanya interview na moja ya waigizaji wenzenu wakawa wanahitaji kukuona wewe ukifanya interview pia. Sasa umepata fan base kubwa sana. Maneno ya Kuambiwa ndio inaweza ikawa safari yako ya mwisho kwenye tamthilia au utaendelea tena kuigiza?
Inshallah Boss Kitale kuna kitu kinakuja hicho hatari. Yaani kuliko kile. Kuliko yani haifikii. Yaani wewe unakuja noma.
Na mmeplani itakuja kwa namna gani? Hivi tutapata kwenye YouTube au saizi mtakuwa mnapatikana kwenye TV kabisa?
Sasa sijajua sasa. Hayo mambo ya boss sasa.
Tukisema mzungumzie Kitale kwa neno lolote, kwa sababu ndo bosi wako, ndo aliyegundua kipaji chako, una maneno gani ya kumwambia Kitale?
Mimi ninachotaka kumwambia tu ni kumshukuru na pia na kuniona mimi pia, manake sikujua pia talent yangu nyingine kama ninayo kuigiza. Hicho na Mungu amzidishie. Yaani the way anavyowachukua watu, anavyowasaidia wengine, anachukua watu hali ya chini pia na kwa yani kuwafanya maisha yao pia yawe makubwa, yabadilike. Mungu amzidishie, tuendelee kuwa na moyo.
Una plani gani labda mwaka 2020 maybe kwenye kuonekana kwenye kwa video vixen, kwenye tamthilia, plani gani ambazo mashabiki zako watarajie kwa sasa?
Plan ya labda hiyo movie mpya au plan ipi?
Maybe labda tutakuona kwenye video, maybe unakuja na kitu chako binafsi, maybe unakuja na bidhaa, whatever, chochote kile.
Bidhaa maybe nauza samaki sasa hivi. Nauza samaki wabichi wanatokea Mafia wanakuja huku. Nakuwa nauza kwa kilo, that's it. Sijajua mbele huko. Inshallah Mungu anifungulie.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV.
Nawapenda mashabiki zangu na naomba wazidi kunisupport kwa hichi nilichokianza na nitachokuja kukiendelezea baadaye. Nawapenda sana na washukuru pia wanavyonisupport kwa kila kitu.
Shukrani.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.